Omonogeri bw'ebunge enene Moses Masika Wetangula nere nigo amochirie abagati abarai baria barengete gokora siasa chiokobagana Abakenya gokwana ase omoroberi oyo boigo barenge amo nomokonyi bw'omorai bwense Professor Abraham Kithure Kindiki nigo atere buna eserekari nigo erengete goikerania amagenderero ase abananchi korende tari kong'aina abananchi na kobasiria ase ogokora siasa chitabwati ekerenga kere ekiya.
Kura haiko sasa, tumekuja kimaendeleo kusaidia kina mama zetu na kuambiana ya kwamba hii Kenya, kila Mkenya ana haki kuwa na furaha na kujivunia kuwa Mkenya bila kupaguliwa. Sisi watu ambao tunaishi kwa mpaka kule Uganda kama nyinyi, tangu uhuru tulikuwa tunapaguliwa kupewa vipande. Unaulizwa maswali, leta title deed, babu yako ni nani, sijui nini ni nini. Lakini Rais Ruto amesema kila Mkenya awe hapa Garissa, awe Nairobi, awe Bungoma, anapata kitambulisho bila masharti, bila malipo. Na hiyo ndiyo kazi ambayo inasaidia wananchi, kwa sababu bila kipande hujisihi kuwa Mkenya. Huwezi kupata passport, huwezi kupata pesa ya wazee kama we ni mzee, huwezi kufanya chochote. Tangu Rais Ruto aingie, amezunguka Kenya kuliko rais yeyote kwa miaka zote walikuwa katika ofisi. Rais Uhuru kwa miaka 10 sidhani kama alikanyaga hapa kwenu. Wale marais wetu wa kwanza pia walikuwa wanaingia Garissa, wanarudi Nairobi. Wanaingia Wajir kidogo, wanarudi Nairobi. Akifika Isiolo anafikiri amefika hapa, wanarudi Nairobi. Sasa ndio wakati wa kuzunguka na kuonana na wananchi wetu mundu humundu. Na ndivyo tumekuja hapa kuwaambia ndugu zetu, tushikane, tutembee pamoja, tujenge nchi yetu, tukemee ukabila, tukemee siasa ya chuki, tukemee siasa ya kiburi, tukemee siasa ya matusi,